As you see, wenye sisi tulizeeka kina Grace, tulianza na the bill itself ikakuwa mpaka act. Nao watoto wetu wamekuwa wakubwa na ndio hao ndo wanashikilia sasa, na unaona the boy child ako on board. Nasema congratulations kwa vijana ambayo wanaanza hata kuongea kuhusu hiyo kitu, kwa sababu mila yetu na desturi. Nakumbuka mkutano wa kwanza tulipofanya mambo ya FGM, wazee walipoitwa wanasema, yani mnatuita mkutano yenye tunaongea kuhusu mwili ya mwanamke, yani it was like taboo, but leo unaona vijana wanaongea. Kwa hivyo ni a good step toward a very progressive. Langu ni kusisitiza the board. Hapa mahali ulipo kuna jamii aina mbili ambayo wanaipractice kwa mambo mawili tofauti. Kuna jamii ambayo ni za rite of passage ambayo wanaifanya kwa sababu ni rite of passage, na kuna jamii ambayo haifanyi because of rite of passage. Na kuitoa kwa hiyo jamii inataka hii wimbo ifike mashinani, kwa sababu jamii ya Wasomali inatoka mpaka Russia mpaka German, wanarudi hapa kukeketa watoto on holidays. Kwa hivyo that thing is iko kwa bone marrow, si kitu yenye unaweza kuitoa na maneno tu yenye tutaongea. Nadhani ni wakati mzuri sana the religious leader wakuwa on board na waweze kuichukua hii hatua ya kuongelea mambo ya FGM katika level ya hali ya juu. Ukiangalia mkutano mwingi, the religious leaders are absent, na kuna component kidogo as a Muslim community. Unajua tunasema usiposema ukweli, aliye karibu yako ni adui yako ambaye ni mwongo. Kwa hivyo for us to say the truth is that there is that belief that ya kwamba FGM ni kitu inakubalika kidini, na wakati unasikia kidini, Mborana na Msomali, once it is mentioned dini, hata nani ashuke, hata Ruto atoke huko juu aruke hapa chini, watu watamwangalia hivi, akiondoka nakwambia, kwani ni yeye alizaa ama ni mimi nimezaa? Kwa hivyo it will be very hard, hata county commissioner, machief, sisi kama tunamaliza conflict ya mtu amekufa kwa meza, tunaketi na tunamaliza. What do you think of FGM? Kwa hivyo the trend is taking is long. The context behind FGM katika jamii yetu ni tofauti. Kwa hivyo tungependa our context, because I've been into the FGM board, the Muslim context is missing. The Muslim context is missing, na tunataka that link ikuwe very clear na irudishwe na iwekwe na iweze kukua inafungiwa na inakaziwa, ndo isikuwe tu ni jambo la kuongelewa kwa kikao na ikitoka hapa haina, kwa sababu the last research tumefanya na the board, I think this community was practicing almost 100%, na hata ikiteremuka inateremuka kiwango ya sunna is not like zero. Whoever says it's a zero is lying. We are not going to zero, but what we are doing, we are going from that extreme point. Jamii yetu ilikuwa nakata, inashona, inafanya, imetoka huko, we are going like down. So for us to get to that level of zero, there's a lot of sensitization and religion intervention that is needed.